Hello, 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 my lovely people, my good people, my good family. How are you? Hope mko poa, I'm also good. Tumekuja kusema uwepo wa Mungu. Nani anaona moto? Nani anaona Mungu moto? Ati Mungu akikasirika sasa anaachilianga moto, mnalala nyote. Mm? Anaguruma, mashetani yanatii. Guys, anaachilia moto inachoma mashetani. What a wow, what a marvelous God. Guys, sijui kama nyinyi mnaangalia mnaona ati tu mahali ombi hata ombi haishikwi. Ni wimbo tu pale, the powerful song ikianza, unamuona ndio huyo anajileta, anakuja anakutana na fire. Mm? Ndiye huyo anakuja anakutana na fire, analala chini, anaanza kutoa siri zao, sababu Mungu na yeye ni nani? My friend, my people, that is the God that we want. Huyo ndiye yule Mungu mwenye tunataka. Mm? Anajileta akisema hamuniwezi, hamuna nguvu, hamuniwezi, hamuna nguvu. Anakuja anakuta kumbe huku ni kule moto inawakanga. Anatulia. Anajaribu kukimbia pale. Anakutana na Mr. Fred, anakutana na Mr. DCI Mark kule mbio. Mungu ameshatengeneza barabara yao kukimbilia kwa maji, hati hawashindwi. Hmm? Guys, God, he is called God of gods. Hmm? Tewega motoro wa ihenya nĩguo waga motoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa, woyaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũoma. Hawashindwi, miguu yao imeshaekwa nguvu, yani wanakimbia kwa hiyo maji. My friend, lazima leo, lazima Mombasa watii, lazima mashetani itii, ijue that Senior Dave yuko, ijue that Mungu, yani there is something that God is doing. Sijui kama mnaiona, sijui sometimes they are doing something, I feel like I'm there. Unanikuta nikifanya, unanikuta hata mimi nikiswimu na wao, nikikimbilia yule mganga nikisema we unaenda wapi, kuja hapa. The presence of God is what we want all the time. Just the presence of God. Hmm? Wakifikiria ati watashinda ile timu, wakifikiria wataishinda na zile manguvu zao za shetani, kumbe hizo zote Mungu ndiye huwa analalisha. Kumbe hizo zote Mungu akiachilia moto zinachomeka, zinasema we surrender in Jesus name. They bow and they have to bow for the Lord. Hmm? They have to bow for the Lord. Yeah, imagine. Wakati nilikuwa naangalia DCI Mark akikimbizana na wao, that when I started thinking about that song of Teoyaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũoma. Mm? Na sini hapo sasa. Kwani ni wapi tena? Teoyaga motoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Guys, that is God. We thank you, God. The mission, I don't know why I have that faith that they are going for, they have to get Freddie and Jeremy. I have that faith, I have that belief. Sababu ni it's God who is working, not Senior Dave, not DCI Mark, not Pastor. Sasa hatuoni pastor, we see God in them. Hmm? We see God working, using the people that you have been thinking that they cannot. But now God is telling them, I'm here with you. I'm going to make you the conquerors because I've never been defeated. Hmm? Ati wakati Moses, wakati Joshua alikuwa anaangalia anaona ni kama sasa nguvu yake inaisha, anakuja kushindwa. Moses anainua mkono.
Akiinua tu mkono hivi ushindi unapatikana. Ati wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia watu wetu, the team inacho ikisema oh, wameenda. Pastor anasema wapi? In the mighty name of Jesus I command you, stand wherever you are. Wanashikwa. That is God. Guys, that is God. I don't know guys, if you have that feeling of happiness when you see things happening in reality. Hii si story. Guys, this is not a story. Hii si ati ile story yenyewe hujawahi meet akina anaitwa nani huyo pastor? Those pastors who do miracles there. You have never met them, eh? So you have been hearing that they heal, they cast out demons, those things. And so people have been believing that only when we have this pastor, it when the demons can be cast. But Mungu naye amekuja akakwambia, akatuonyesha, let me show you. Wenye huwa natumia si wenye mnafikiria. I'm not in need with those big pastors, with those big churches. Nataka hawa wenye mnaangalia mnaona kama hawana nguvu. I'm using them. And why am I going to use them? Kwa hiyo bahari. Hapa hatuko Nairobi kucheza na tule tuuchawi. Tuko Mombasa kwenye tunasikianga ati huko ukienda urudi. In fact, I've been fearing Mombasa, guys. Mi nimekuwa nikiogopa Mombasa. But now see God working in Mombasa. I have that joy of the Lord. In fact, I have the joy of the Lord. Nikijua te Moses anainua mkono tu hivi, ushindi unapatikana. Ushindi unapatikana. Niliwaambia, hai. Niliwaambia you see God working. You see God working. Guys, when you look at the other side, now leave the Senior Dave and the team. Ebu angalieni pande ya Riaga. Ebu angalieni ile pande ya Riaga. Nimeona mtu mwingine hapo amecomment akasema ati now it like I'm coming to believe Riaga. Don't believe Riaga. Believe that there is God working in that guy. Yani anaenda, sijui kama niongee Kikuyu kidogo. Yani anaenda kupigana na wale the Malkia, I don't know, they are calling them the queen of the marine. Anawaambia na kujia hizo zenye mnafikiria mnanichapa nazo, nitarudi kuwamaliza nazo. Hizo anachukua moja kwa moja akitupa akirudisha, tina anawaambia yes, na kujia hata hiyo kofia umejifunga hapo, ati unasema ni the king's whatever, I don't know. I'm coming for it. Anachukua akisidikisha because he has the power of God. Because God is using him. Ati Mungu ameweka. Let me tell you guys, so many people, they work with those the so-called rings. So ndizo hizo powers unasikia wanaendea kule. I think yule mwenye alikutana na Riaga alimwambia they used to come for powers to this Indian Ocean place fulani. So those are the powers which you hear that mtu anaendea zile power, ndio unasikianga ati ameguza hivyo kiwete imeanza kutembea. But let me tell you guys, saizi hawa Pastor Elijah, Joshua, Riaga, Mungu ameweka nguvu zake huku, wanaguza hivi moto inatoka. Wanapoint hivi moto inatoka. Wanafungua Biblia hivi mpaka hiyo bahari inatii. Inatii that kuna Mungu ametembea huku. They feel that presence of God. Na niliwaambia the first time Senior Dave walishika yule mganga, niliwaambia sasa hapo ndipo kazi imeanza. Hapo sasa ndipo kazi wataenda wakikuja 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 wakikuja. Na nikawaambia you are not there for 3 days. Hand your days. Ongeza masiku sababu kuna kazi. Kuna kazi. Mungu anaweza, let me tell you, Mungu anaweza tumia mtu, Mungu anaweza tumia kitu, arushe kitu, na wakati amerusha ile kitu target yake si kumaliza ile kitu.
Na target yake si chenye amerusha. Target yake ni kuna mahali anakuelekeza. You get me, guys? Kuna mahali Mungu anataka kukuelekeza. So when you are thinking that Mungu alikuwa ama shetani alikuja kutumia Freddy ndio Senior Dave ateseke, ndio DC Mark ateseke, it was no. Ni venye Mungu alikuwa anataka, oh, we mganga umetaka kunionyesha that uganga yako na uchawi yako iko na nguvu, so that why you are trying to fish ambao wenye ni wangu. That why you are trying to take what belongs to me. It's okay, go with them. But what I'm coming to do there, I'm coming to destroy everything. So only two people, who is Freddy and Jeremiah, they have made God. Hmm? Amemade Mungu atumie hii team ikuje. Sahi wako na wangapi? Sahi I think already wameokoa watatu, na wenye wetu walikuwa wamepotea ni wawili, so it will be a strong team. Hmm? Ati tutaomba mpaka ile ukuta ipomoke. Hmm? Tutaomba hiyo bahari isimame in Jesus name. May the blood of Jesus continue kuzingira hiyo timu. Mungu awazingire na ile ukuta yenye hakuna adui akifikiria nakuja tu kuingia hivi, anakutana na ukuta inamgonga pu, anasema nimetii. Hmm? Anainua mikono amesema nimetii, nitawaonyesha kwenye hata hao wengine wako. Na hivyo hivyo ndivyo wataenda tu hivyo, mkute ni, wamesema woi, tumetii, tunawaonyesha mahali watu wenu wako. Everybody in Mombasa, Riaga and Senior Dave, everybody has his own mission yenye Mungu amemuitia. That why saa hii Mungu hataki kuwashikanisha, sababu akiwaleta pamoja, bahari pande ile kuna wenye hawataokolewa walikuwa waokolewe, bahari pande hii ingine kuna wenye wataachwa na bado ni lazima waokolewe. So that what made God to separate the team. Hiyo ilikuwa mipango yetu sisi binadamu kujaribu kuleta the team pamoja, kujaribu kuangaza pamoja, sababu tulifikiria wakiwa pamoja ndiyo kazi itakuwa mzuri, lakini wapi? God separated them. Atienda huko kuna wenye wanataka kusaidiwa kona ile, na huku kwingine kuna watu mnataka niwalete pamoja wasaidiwe na nani? That is the way God works. Guys, hivyo ndivyo Mungu anafanyanga kazi. So if you are there, you are just but watching and you see the normal videos. These are not the normal videos. Ni kitu inakufunza. You should learn out of this. Learn. Muone venye Mungu anafanyanga kazi. And today I said, if you know you are in, ukiangalia uone tu uko kwa ile shimo yenye imejaa tu, unaangalia unaona tu giza. In that shimo kwenye unaona giza, Mungu analeta tu kalight kadogo, hata kama ni kando, kalight kadogo tu ndiko Mungu analeta na uweze kuokolewa. Kalight kadogo tu ndiko Mungu analeta na milango yako ifunguke. That is the way God is working right now in Mombasa, using our team. Mungu anatumika akiwa ndani yao, not them. No, these are not the normal people we used to see. It's God working when he is in those people. Anafanya kazi akiwa ndani yao. Ati hata maji mku, kwanza wamekuja na style ingine hapo. Ati hata we maji ukikuja prr, tunaangalia na huku inatugonga tukienda. Kama ni kuturusha itaturusha huko huko ije huko. Si na huku, no. Huko tukue tumetokea. My friend, hate God. For me, I have the joy of the Lord because I have the belief that Freddy and Jeremy ni wao wanafikiwa, ni venye nyororo ni mrefu, so ndio wafikiwe, ni lazima kwanza hizi mafebe ziko hapa zitolewe, hizi ziko hapa tu hivi, ni lazima kwanza zitolewe, ndio wale wakikuja wakuje smoothly bila kusumbuliwa.
Wapatikane tu very smoothly bila kusumbuliwa, watu wangu. And that is what we call the power of God. Hiyo ndio tunaita nguvu ya Mungu. God continue working. We are happy. This is not normal videos. Trust me, trust me. Hebu kila tuombeni hii team. This team need prayers. Sababu kuna time unawaangalia unaona venye wameng'ang'ana, unaona aki wamechoka. Na wewe ukiona wamechoka, ambia Mungu just do something. Mungu fanya tu kitu. Ukiona tu ni kama wameenda kusema fire fire fire, inashindikana kutoka sababu wamechoka. You chukulia, start saying fire in the name of Jesus. Hiyo fire yako inasaidia. Yeah, it is helping. Guys, if you are happy, comment down there. If you can see what I can see, comment down there. Ebu commentina hapo chini. Say fire in the mighty name of Jesus. Ambia Mungu fanya kitu. God do something to this team. Washikilie tu. Acha binadamu tukiangalia tunawaona tu, lakini you are the one doing these things. Just tell God down there. Ambia Mungu, this is your team. Ambia Mungu do something. Senior Dave, stop complaining about the microphone. Yule Mungu ako na hiyo uwezo ya kukupeleka huko na kuokoa hao watu, ndiye tu Mungu ako na nguvu ya kukupea even the bigger microphone than the one you are using now. Yes. Stop complaining. Mtu akiwa kwa kazi ya Mungu does not complain. So, senior, stop complaining. Haukuwa unajua kama utapata pesa ya kwenda huko, lakini ilichangwa. Labda ya microphone haitachangwa, itakuja tu without knowing, because you have been serving God and you have been trying to help the servant of God. Yes. Yeah. Thank you guys. I love you so much. Nawapenda sana tena sana. Continue subscribing to my YouTube channel guys. Please, I beg you. Just nifikishieni tu 1000. Tutoke mahali tuko. Even though we used to go step by step, don't pass. Usipite. Fanya tu ile kitu, kuguza tu hivyo na ubarikiwe ukipita, na baraka zikufuate tu. Thank you so much guys, I love you so much. Nawapenda sana tena sana. Let us meet to the next video guys. I love you so much.